Hata Musa alishauriwa na mkwewe kwamba ateue wazee awawekee mikono, roho iliyo ndani yake iwe ndani mwao, wamsaidie kazi, na walikuwa 70. Kwa hiyo ni siri tu iliyoko kwenye hiyo namba 7.
Okay, north now. Okay, north, south, east, west. Okay?
No chance to test this one.
You can try.
Alikunywa Musa.
أيوة. حاضر.
بص أنا اديته.
Nani?
Okay. يلا يلا حبيبي.
عايز إيه في الإنجيل وأنا أجيبه لك.
Hurry up. 15 خليها.
بص أنا قلت لهم 3 بير هنا في المنطقة، واحد بس اللي فيه مية. ها؟
It's not in English, but I wanted actually to explain a little bit before that. We're gonna read some verses of the Bible, okay, while we are here, and then we're gonna continue the explanation. So if you please, Father. So if you'd like to follow that, we are going to read chapter 15, the book of Exodus, verses from 22 to 27. From 22 to 27.
Kitabu cha Kutoka sura ya 15, tunasoma mistari kuanzia 22 mpaka 25 au 27. Kutoka 15, 22, 27. Karibuni wale wanaofika.
Musa akawaongoza.
Ngoja kidogo. Tuko kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 22 mpaka wa 27. Haya, soma mwanangu kwa sauti.
Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri. Wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana. Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko, akawaonja huko. Akawaambia kwamba utazisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Wakafikiria Elimu walipokuwa na chemchemi 12 na mitende 70, wakapanga hapo karibu na maji.
So this is a place of Elim. Elim, this is the place where we are standing now. That's where they found 12 water springs and 70 palm trees. Among the 12 water springs, we still have 7 still standing.
Kwa hiyo mahali tunaposimama ndio mahali panapoitwa Elim kama tulivyosoma kwenye maandiko, mahali walipopata visima 12 vya maji, na kati ya hivyo ni visima 7 mpaka sasa bado vina maji, maana yake vingine vitakuwa vimekauka.
6 of the 7 are dry at the moment, or once in a while we get water rises up like this one. Number 7, the only one, still has sweet water from which those people who are living here, they get their water.
Visima 6 kati ya hivyo 7 vina tabia ya kukauka wakati mwingine, wakati mwingine maji yanatoka, lakini kimoja kina maji safi wakati wote, na ndio hao watu tunaona wanaoishi maeneo ya karibu wanakopata mahitaji yao ya maji kutoka katika hicho kimoja chenye maji safi kwa wakati wote.
If you look farther north over there, where we have those white tents over there, those are more of those 7 water wells or the springs that we still have standing.
Here, as long as we are here, we're going to see two. This one where we are gathering now, the other one over there, down there, which is totally dry.
Kwa hiyo ukiangalia upande ule, kwa kadiri macho yako yatakavyoona kivuli kama hichi cha hema, inamaanisha kisima chini yake. Lakini kuna kingine hapa kushoto kwetu ambacho chenyewe kimekauka kabisa.
Now, if you please, we're going to walk to see the second dry one now, and we're going to have a couple of minutes to pray if somebody wants to pray here.
Ni sawa, twende tuangalie kingine alafu tutapata muda wa kuomba.
Unajua mimi najua kuna swali
Springs, one for each tribe of the 12 tribes, they were walking outside of Egypt. The second thing that normally the water what we have here, because we are close to the sea, normally it's a salt water, but they found sweet water here. We're talking about almost 1.5 million people. They were walking outside of Egypt. How we got that number? Because actually the Bible says that about 600,000 men from 20 and above, they went outside of Egypt.
Kwa hiyo ameelezea habari ya miujiza miwili ambayo unaweza usione haraka haraka, lakini kukuta visima 12 vya maji ilikuwa ni jambo la muujiza, na pili, maji yaliyo matamu, kwa sababu tuko karibu na bahari, eneo hili maji yake ni ya chumvi, ila hapa ilipatikana maji safi, visima 12, ikimaanisha kila kisima kimoja kwa kabila moja la wana wa Israeli, na tena kutoa mahitaji ya zaidi ya watu 1,600,000 au 1.5 milioni. Na hapo tunafahamuje? Kwenye Biblia kinachoripotiwa ni kwamba kulikuwa na wanaume 600,000, kwa sababu Kiyahudi wanawake na watoto huwa walikuwa wahesabiwi. Sasa wanaume 600,000, mara nyingi idadi ya wamama na watoto inakuwaga kubwa kwenye population. Kwa hiyo at least unaongelea kama watu 1.5 milioni walipata huduma ya maji kutoka huu muujiza.
Yes, we're talking about 1.5 million to 2 million people. This is the suggested population of the Israelites. They were walking outside of Egypt. Okay, now I'm going to give you a free time. We're going to give you a free time here. So you can take a couple of pictures for the Gulf. We can see those ships are waiting for their turn to go through the canal, the Suez Canal here. And also, if you'd like to have a look, quick look, okay, this market here. And we can okay.
And they needed water, but there's no water here in this area.
So we can pray actually here, okay, because actually all of them, they are the same, okay? So we are going to pray here, and then we're going to have, after the prayer time, we're going to have 10 minutes to take a couple of pictures, then we're going to see you back in the bus, okay?
Tumepewa nafasi ya kumwomba Mungu mahali hapa. Nikutazamishe kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza, Mungu wetu anahusika na mahitaji yetu hata katika mazingira ambayo hakuna tumaini, katika mazingira au na hali za kawaida kwamba muujiza unaweza ukatokea. Lakini haya ni mambo halisi yaliyoripotiwa kwenye Biblia. Tusingeona kwenye Biblia tungesema hao Waarabu wametengeneza tu hadithi. Mungu alifanya muujiza. Biblia inatuambia ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Alishughulika na wana wa Israeli katika jangwa kama hili, mapito magumu kama haya, na anashughulika na maisha yetu hata sasa. Tabia zake na sifa zake hazibadiliki. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo alifanya muujiza. Lakini pia wakati mwingine maisha ya mtu wa Mungu yanakaukiwa, kama ambavyo wakati fulani kisima hichi kilitoa maji, Kikaburudisha nafsi na kutoa huduma kwa miili na manunguniko yakaondoka, ila leo kimekauka. Na wakati mwingine maisha yetu yanakaukiwa, mambo fulani mazuri, majira fulani mema, kipindi fulani cha furaha kinaondoka, unakuwa mtu ule kaukiwa kama hichi kisima kilivyokauka. Ila yule yule aliyekileta ana uwezo wa kukijaza tena hata pale kinapokuwa kimekauka. Kwa hiyo tuna mambo mawili ya kumwomba Mungu. Jambo la kwanza